Ninaomba sasa nifanye jambo la pili. Nataka tuwatambue Wakristo wapya waliookoka kwenye ushuhudiaji wiki iliyopita. Kama uko hapa, wewe ni mmoja wao wa watu ambao mtaa wenu ulitembelewa na washuhudiaji waliokuwa wamevaa zile jezi za njano na ukampa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi. Kama uko kwenye viti hapa mbele vya wageni au uko kule kwingine, ninaomba usimame mara moja mahali ulipo. Ninaomba usimame mara moja. Simama tu, usiogope, simama tu. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Simama, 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 simama. Simama. Simameni hata kule kwa washirika, simameni tu wale ambao mko huko. Kama umekuja naye mwambie asimame, asiogope. Wapi vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai? Naomba wote wasimame, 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 wasimame. Aha. Endelea tu kusimama hivyo hivyo. Endelea kusimama hivyo hivyo. Nirudie tena, kama ulishuhudiwa na mmojawapo wa watu hapa kanisani ukaokoka ndani ya wiki hii, iwe ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi au Jumapili iliyopita, hata kama umekaa kule kwa watu wengine, naomba tu usimame mahali ulipo. Nataka nitoe maelekezo machache. Nataka tukuombee. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Na kama uko hapa umekuja leo ili uokoke, na wewe pia simama mahali ulipo. Na wewe pia simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Sawa. Naomba wale mlio kule kwa washirika, naomba mje huku kwa ajili ya kujiunga na wenzenu. Naomba mwasaidie wahudumu, mwalete hao. Makofi kwa Yesu Kristo. Naomba mje, naomba mje. Naomba mje. Wangapi ulimpitia yule uliyemshuhudia leo, ulimpitia asubuhi na yuko humu ndani? Angalau mmoja au wawili kati ya uliowashuhudia. Wow. Naomba hapo ulipokaa mgeukie jirani yako muulize, ni kama nao umeokoka Jumapili iliyopita. Kuna wengine huwa wanaogopa kusimama, hawataki kuonekana. Hebu muangalie jirani yako kushoto na kulia, kama anaona aibu, hebu mtie moyo, utamsindikiza uje naye hapa. Hata sisi tulitiwa moyo hivyo hivyo. Naomba ufanye serious kabisa, naomba ufanye vizuri kwa uaminifu. Okay. Sasa naomba nyie wote mliosimama mje hapa mbele, nataka niwaombee. Na wanapokuja makofi kwa Bwana Yesu. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Wapi makofi ya juu? Wote twende nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba. Wote twende. Nalifurahia waliponieleza na twende nyumbani kwa Baba. Wapi vigelegele vya Shalom Temple? Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Watumishi wa Mungu, naomba Mkono jirani zako saba, waambie wow, wow, wow. Hongera, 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 hongera. Amen, amen, amen. Okay, naomba nipate idadi yao tafadhali, naomba uhesabu idadi yao. Na huu moto hautazimika, tunauendeleza mpaka kieleweke. Wale mnaochelewa ibada, jiandae kusimama. Aya, ya, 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 ya. Haleluya! Haleluya! Hii ni fursa yako ya kumwaibisha shetani. Aibishwe asiaibishwe? Haleluya! Wapi shangwe? Yesu, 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 Yesu. Hebu nisikie kelele. Ay, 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 ay. Jamani, kuna mwingine anamwaibisha shetani huko? Yuko wapi mwingine aje amwaibishe? Ah, kuna mwingine pale. Rabababasaka. Hebu piga kelele. Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Mama, hawa watoto wote wa kwako? Wote wa kwako? Eh? Wengine wako nyuma, wanakuja. Mungu wangu. Ay, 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 ay. Jamani, kuna mwingine huko, njoo, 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 njoo. Wazee wa kanisa mnijumlishie hesabu hii yote hapo juu ya watu wazima na watoto, nimeshapoteza hesabu. Kuna mwingine anakuja. Tunataka tumwaibishe shetani leo. Kahama yote kwa Yesu Kristo. Wanaoniunga mkono kwa mawazo hayo, hebu waseme amina yenye afya. Mwambie jirani yako, nasikia moto wa Mungu mahali hapa. Jamani, tuingie mtaani tena tusiingie? Haleluya! Nasema haleluya! Tuingie mtaani lini jamani? Wiki ijayo au leo? Wangapi wanasema leo mpaka kieleweke? Na wangapi wanasema tuondoke sasa hivi? Okay, naomba hesabu alafu tuwaombee hao watu. Na hapo ndio mkutano haujafika. Yaani mkutano unafika, kuna mwingine I say. Yaani mkutano unakuja kufika, sisi wenyeji wote tunaabudia kwenye mahema nje, ndani wamejaa wageni tu. Kwa hiyo nina habari mbaya kwa wanaochelewa ibada. Wewe unakuja na kiti chako. Watoto 13, watu wazima. Aha. Jamani, hili si ni parish kabisa. Hongereni sana watu wa Mungu. Hongereni sana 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 sana. Katibu, naomba ofisi ya mashemasi ifunguliwe. Vile vitabu mnavyo vya maisha mapya kwa kila Mkristo. Mlipewa? Okay. Nani ambaye hana kitabu cha maisha mapya? Wewe huna. Katibu, naomba mashemasi watuletee vile vitabu vya maisha mapya. Aha. Watu wazima 50, watoto 13. Hiyo hesabu imerudi nyuma. Kumbe wanapozidi kuongezeka madhabahuni wanapungua. Watoto mmehesabu. Hebu watoto wote njoni hapa mbele. Unajua kuna wengine watasema ni mtoto, kumbe una miaka mingapi? 12. 12 wewe ni mtu mzima. Kanisani tunabatiza kuanzia wenye umri wa miaka 12. Kwa hiyo naomba wale ambao haujafikisha miaka 12 ndio uje hapa mbele. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyie ndio msogee hapa. Naweza nikahesabu kinyume nyume vizuri tu. Gulani, unaona sasa hao waliobakia hapa, hawa ndio watu wazima. Naomba mnihesabie sasa hiyo hesabu. Tuna watu wazima 55 na watu. Haleluya. Mmefanya kazi nzuri sana. Hebu mpongeze tena jirani yako vizuri sana. Amefufuka kifoni yu Bwana, Ninaiachilia baraka yako, ninaiachilia neema yako.